Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Mkubwa nigoje kiatu, ni viatu tunagoja.
Kidogo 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 niongea na wewe.
Eh?
Kidogo niongea na wewe.
Oh, nikuje?
Hapana, kaa huko, kaa huko.
Tena nikae huku. Kwani umeniacha mkubwa? Ni kama kuna kitu anaongea usiwamulike. Kuna kitu anaongea na officer Isaac. Acha tusikie. Twende. Kwani officer Isaac ameenda mkubwa? Officer Isaac.
Ah, rudi rudi haraka unakuja. Funga.
Kwani ameenda?
Lala huko, kaangalia huko. Chini kichwa kichwa.
Mkubwa, si tulikuwa tuende?
Usiniangalie, mimi sitaki kuangaliwa na macho.
Si tulikuwa tuende mkubwa? Ama niaje kunaenda?
Tunaenda, tunaenda. Tunaenda. Na mimi ukiniangalia nakupiga risasi wewe, watu kuniangalia angalia hapa kama.
Kwani officer Isaac ametuacha ama nimeacha tukienda mkubwa? Nimeacha tukienda.
Ah, anakuja.
Kuna shida? Eh?
Eh.
Shida tena.
Acha nani?
Sasa alikuwa aende atuache mahali tunaenda.
Hapana, naenda lazima unajua. Acha kwanza aende huko station. Ah, fanya maneno.
Maneno ya?
Hey, kila kitu lazima nikuelezee Elvis.
Siko baya, ni venye nimeacha tukitoka tena naona una.
Unajua lazima tujipange tukienda huko tuwezi toka hivyo.
Oh, ama ameendea gari.
Hapana. Vitu zingine bana, si usielewe. Ukisikia nimekwambia ameenda kujiam. Ni nini? Mbaya.
So
Tuwezi toka hivyo. Ni ameniambia kwanza aende nini? Aende huko, unajua lazima afike station.
Na si tungeenda hivyo tukienda ni njia moja tu hiyo.
Na nini? Ah ah. Sasa tutatoka hapa twende na mabusu na huko nini? Na nimekwambia ni hiyo njia. Kwani unajua mahali wako?
Si tunaenda tu hiyo njia.
Ah ah, wewe umesema ni hiyo njia. Kwa hivyo hata unajua mahali wako.
Hapana, wewe mkubwa, unajua naweza shikwa ile time uanza kuniweka ndani.
Bana, unajua ni wewe unatuambia ni hiyo njia.
Ukiniambia maneno yenye nimeongea
Hiyo njia eh. Itatumika.
itasikizwa kotini. Wewe hapana, mimi sijui.
Hiyo njia, wewe unasema ni hiyo njia.
Nilikuwa nadhani tunaenda tu hiyo njia hii yenye police station yake iko sinia kwenda huku Kanduti.
Huyo amekwambia kwenye tunaenda.
Hajaniambia mimi. Tumetoka tuonyesha.
So wewe unajua ni hiyo njia.
Mimi naogopa askari. Unaweza anza kunifanyia interrogation unishike. Wewe hapana.
Unajua unaweza kuwa maybe uko na habari yenye hutaki kunipe.
Wewe mimi sina habari yoyote.
Huh?
Habari gani?
Eh?
Wewe sina habari.
Hapana, kama uko na hii ni habari niambie.
Wewe sina habari yoyote mimi. Habari gani?
Sasa unajua ni venye umesema tu ni hiyo njia.
Habari gani? Mimi kitu najua ni police station tu mahali iko.
Wapi?
Sijui kuhusu majangili.
Eish.
We. Ajua Jomba juzi alikuja akaanza kusema mama nani yako Mombasa mkamshika.
Hapana. Tukumshika ati juu ya kusema.
We.
Tukumshika juu ya kusema. Wewe si hata ulijua kwa nini tulimshika.
Nilielewa.
So usiseme ati ni juu alisema. Ukiwa na information yeyote unafaa kutuambia.
Sina information.
Hakuna shida.
Mimi ningekuwa mimi ni kameme.
Sasa ndio nakwambia ukiwa na information unatuambia.
Mimi ni kamshene, mimi ningekuwa hata nishaanza kusema ako wapi kama najua.
Na niliona nani alikuja.
Nani senior?
Ulikuwa niliona umenitext. By the way ulikuwa na text nini?
Usiku.
Jana.
Jana usiku.
Ukaniambia Ibrahim alikuwa hapa.
Ibrahim jana maneno ametuonesha.
After tena tumeachana alirudi huku venye tulitoka huko kushika hii jangili tena alirudi huku kwa studio.
Akuja kusema sijui amesafiri siku 5. Mimi nashangaa amesafiri siku 5 na tulikuwa na yeye. Ni kama Ibrahim depression imemuingia.
Huh?
Ibrahim yuko sawa. Mimi vile nilimuona. Huyo jamaa ilibidi tumfunge miguu na uliza huyu hiki. Ilibidi tumefunga mguu na kamba fulani. Alikuwa amesumbua, anaanza kusema ati yeye ni askari, anataka kutushika, anakuja mpaka na kamba za viatu. Sijui kama ni depression ama amekuwa mogoroki.
Sasa huyo jamaa za hata mimi nashindwa. Ni safari si atatusumbua sana kwenda naye.
I think kenye tunaweza fanya.
Mimi hata ndio nashangaa kwa gari itakaaje. Unajua shida tunatumia public.
Juu senior maybe anaweza, tunaweza pata nini, tunaweza tukipata mama yake, unajua maybe I think anaweza kuja baadaye. Si vizuri yeye kukosa, lakini kwa situation yenye yako hata mimi naona anaweza kuwa mzigo.
Itakuwa mzigo, ni kweli.
Tatusumbua. Tatusumbua.
Mimi jana niliona version yake.
Juu sasa unajua tuliongea na yeye hata hiyo time. Ile time tulikuwa tunataka kutoka na nikaona mimi ako sana, nikaona hata venye tulienda kushika hii jangi niona hakusumbua sana. Na nikaona ana cooperate.
Kitu niliona na Ibrahim anakuwa sawa dakika kadhaa, unaona? Sijui ni aje kunaendelea. Unapata kuna wakati yako sawa. Unapata tu ako sawa, anaongea vizuri, mnaongea. Si kama hiyo siku tukishika.
Wewe unasikiza nini?
Unasikiza nini wewe?
Eh?
Mahabusu. So unapata kuna wakati wenye ako sawa, kuna wakati anaongea vizuri tu, hata huwezi sema kuna shida. All of a sudden unapata ashaanza mambo yake. Jana after kukula alitulia, tulimpatia chakula akatulia, lakini before
Ona, lala huko hivi. Nataka kuona kichwa yako huko. Nataka kuiona pale. Sijui nini unafanya hapa.
weka kichwa kwa simiti.
Geuka hivi. Kule kule.
Yaani huyu jamaa lazima afinywe ndio aongee ukweli.
So ati by the way mimi nilishindwa nini yani unajua hiyo time hata hiyo siku tukiachana nyinyi venye nilipeleka huu ndani huko. Niachana nyinyi na nikaacha mkiwa sawa.
Na mimi nikampeleka hadi kwenye alichukuliwa nyumba. Unajua yeye hata nashangaa vitu anaongea stories zenye haziko. Ndio alikuwa anasema ametoka ushago. Asi kuna kale kanyumba, unakumbuka ile nyumba yenye aliwekewa. Na mimi nikampeleka hadi huko. By the way hata nilifika pale nikapata sufuria ni kama ilikuwa imepika ugali kama kesho yake. So ni jamaa kuna wakati yako sawa. Juu mpaka huko sikupata kuwa disorganized mattress, yes imewekwa chini lakini yako sawa.
Unajua ni sani venye akifikiria story ya mama yake anakuwa depressed.
Huyu jamaa hafai kukaa peke yake, hata vile niliona. Sijui kama ni Aiki ataenda kule akaange na yeye. Juu kunafaa kuwa na mtu mwenye anakaa karibu. Hata tukienda, hata kama tutamuacha, anafaa angaliwe sana. Ama aende kwa Anita. Okay, lakini atasumbua Cynthia sana.
Juu mimi nilishindwa aje huyo mtu, how comes? Venye tumeachana na yeye akiwa poa, then unanitumia message zingine nikashindwa.
Mimi ilibidi nimekuchat. Hata nilikupigia mara ya kwanza nikasikia imelia ni kama ulikuwa busy. Mara ya pili pia alafu nikakuandikia message nikakwambia kuna shida.
We, lakini we, maneno imekuwa ngumu.
Sasa unajua mimi nashangaaje mkubwa. Ati siku zinapita. Unajua niliwatch ile video yenye mtume alishuka nikasikia alisema siku 3. Sasa nashangaa siku zimesonga mkubwa. Kunaenda aje? Tutampata akiwa hai. Pastor Elijah nimejaribu kumfikia lakini nimejaribu kufikia Pastor Elijah lakini unapata wakati mwingine ni ngumu.
Mpatikane.
Na alisema atakuja, mimi mpaka saa hii bado. Sijui venye kunaenda.
Alisema ako wapi? Hajarudi huko.
Kuna huduma sijui alikuwa nayo, lakini alikuwa rudi ni jana. Ama ni juzi, ni jana. Kama si jana ni juzi.
Hii mission imekuwa hard hard, lakini hatuta give up. Hatuwezi give up nayo. Hata kama imekuwa ngumu, tuta give up.
We? Ben uliendaje? Unajua kuna ile siku yenye ulimtumanga. Tulikuwa tunadhani umeondokea kesi tuko. Kunaenda aje Ben? Ben ako aje? Ama ako ile side nyingine anashikilia Fred? By the way, umeona mambo ya Mr. Fred? Sijui kama umeiona. Uona watch?
Unajua, mi time ya kuwatch nitatoa wapi?
We, ni kubaya. Najua wewe kazi yako ni ngumu lakini unajua ni mimi nafaa niko nakuelezea Fred yuko sawa by the way.
Unajua mi mpaka time, unaona mpaka time ya kunyolewa sina. Time tu ya kunyolewa sina. Eh?
Ama pia wewe hufai kunyoa.
Kukula na kula one meal ni moja, meal ni moja per day.
Unajua niliambiwa ati nisinyoe kila mahali.
Na si kukosa.
Umekonda. Umekonda by the way.
Sasa kama mtu kama wewe mnasumbuana na yeye masaa yote. Saa zingine huna time. Hata kama ningekuwa na bibi angekuwa ametoroka.
Juu mpaka time ya nini inaweza kosa.
Eh?
Wewe unaweza kuongewa sana. Unajua nisikia askari wanaongeangwa.
Kwanza ati wenyewe wako mbali.
Amegongewa nini mlango? Eh?
Askari huongewa by the way.
Ushaigongea mmoja?
Hapana, sinasikianga stories.
Mm.
Unajua kuna jamaa mwenye tulisanitize.
Ama kuna venye unafikiria kuongea mmoja?
Yupi na wewe una bibi?
Eh? Sio nauliza sasa mimi unajua unasema hivyo kuna maybe venye unafikiria.
Hapana, ni story nilisikia by then, nikasikia ati askari wenyewe sijui wanaendanga unapata wamepostiwa Isiolo. Usiseme ni kwa nini nimesema Isiolo. Isiolo sijui Marsabit. Wajir unapata anaenda miezi 5.
Ameenda vita kupigana na bandit, kumbe vita ameacha kwake nyumbani. Eh?
Na najua nilisikia wasichana ni wale wale. Kwanza ukioa kadogo kenye bado damu ni moto moto.
So unafaa uoe mzee. Eh?
Ni sawa tu.
So unafaa uoe mzee. Eh?
Sijasema mzee mimi.
Pana maneno mingi kijana na hujaoa.
Hapana, ni maneno iko. Unajua pia mimi ni mwanaume na lazima. Huyu anacheka nini huyu jamaa?
Nakwambia uko na maneno mingi na wewe ni kijana mdogo.
Wewe unacheka nini?
Lakini nimesikia Isaac hapa akikutabiria. Eh?
Kaniambia nipate bibi mzuri.
Eh.
Amina.
Mm?
Ni kweli.
Na ni hii mwaka tuna harusi, harusi tunayo ama?
Na iwe kama Mungu amekusudia iwe iwe. Unajua nilisikia ati watu wameoana hawakaangi na nguo kwa nyumba.
Unajua sasa wewe ndio unajua nini? Wewe eh?
Ati watu wameoana hawakaangi na nguo kwa nyumba.
Hiyo sijui, siulize wenye wameoa.
Ati kabla mtoto akuje mnafaa mnakaa tu hivyo.
Ah. Mm. Mtoto analetangwa na kutovaa nguo.
Familia ni ngumu. Eh?
Mm.
Hanunui supermarket.
Mkikaa tu hivi. Mkikaa hivi tu kwa nyumba kama hamuna nguo, mtoto anakuja. Ha?
Mkubwa. Sawa sawa.
Hivyo ndio uliambiwa?
Nikusikia maneno, lazima usikize ground.
Mm. Nani advisor wako?
Eh?
Advisor wako ni nani wewe?
Ai, unajua advice unachukuanga kwa kila hali.
Huyo ni profesa. Kama alikwambia watu wanatoa nguo wanakaa hivi kwa nyumba mtoto anakuja.
Lazima usikize.
Huyo alikudanganya.
The fact is hakuna mtoto anaweza kuja bila nguo, mkiwa na nguo.
Hmm?
Ai, mtoto hawezi kuja. Mary tu, Mary ni yeye tu alikuja.
Oh, mkiwa na nguo juu hata yeye mtoto akikuja akujangi na nguo.
Mary ni yeye. Juu mnamtafuta bila nguo.
Eh? So
Ni sawa sawa.
eh? Eh.
Unajua Mary ni yeye tu amevunja rekodi. Mary ni yeye tu mwenye hakutoa nguo mtoto akikuja.
Mm.
Mary mother of Jesus Christ. Hakutoa.
Kijana unajua maneno mingi.
Ni kweli by the way.
Ah.
Alikuwa imeandikwa kwa Biblia.
Hiyo hakuna mtu ajui. Sasa wewe hiyo ya mtoto akikuja kutoa nguo.
Sijaribu kae na nguo uone kama utapata mtoto. Kama Mswahili mwenyewe alisema mficha uchi hazai.
Mm. Ah?
Huwezi ficha uchi na uzae. Ni kijana mdogo mwenye maarifa.
Mm. Basi ufungue nini club? Eh?
Sawa sawa.
Mm. Ah, nimesikia.
Unajua mimi sijaelewa officer Isaac ameenda wapi?
Anakuja, ameenda ni Amari anaenda kunini?
Amari alikuwa nayo ama ni Amari gani? Niliona ako nayo, nilizoom hivi.
Eh, hata kama ako nayo sasa unajua lazima kitu ikuwe loaded.
Nimeelewa risasi.
Mm. Mm. Mimi nimesema loaded.
Sawa sawa.
Sasa shida yako.
Hakuwa amejipanga. Kwa hivyo mnabebanga hii kitu bila risasi kumbe hata mnashtuanga.
Unaona sasa shida yako ni barabara mingi. Nakwambianga saa zingine unatulia na.
Niache umama. Niache kielele.
Sijasema mi hakuna mahali nimesema umama.
Kielele.
Nimesema pararira ndio mingi. Eh.
Kuongea. Tunakulanga mdomo mkubwa.
Unajua kuna wimbo inasemanga mdomo hufanya nini?
Huzimwa.
Mdomo huku.
Hufungwa.
Mdomo huuza shingo. Eh, inakata kichwa. Eh, mingi.
Mdomo inakata shingo aje na ina kisu.
Kichwa, hii kichwa inaenda juu ya mdomo.
Aje. Na sasa sikienda pia mdomo inaenda.
Wanasemanga na Kikuyu kanua niko kendagia ngingo.
Mm. Eh, si unasikia?
Oh, kanua niko kenda ya ngingo. Mwenye haelewi French inamaanisha hiyo mdomo ndio uza.
Mdomo.
Na kwani wewe mkubwa kwanza kwa kabila gani?
Nani?
Wewe.
Sisi ni Mkenya.
Hiyo ni taifa. Nasema unajua kama mimi ni demo Gikuyu Karinga, mimi ni Mkikuyu Karinga.
Mm. Mm.
Wewe unajua
Hiyo ni yako. Mimi ni Mkenya. Na swali lingine.
Lakini nishaituma kakitu hapa kwako nikaona inatoanga jina gani.
Hiyo hata ikitoa unajua ina shida. Huh?
Sawa sawa.
Jina unajua ni ya kukuza mtoto.
Jina ni ya kukuza tu mtoto
Yake iko hapo.
Mm.
hata akiitwa Bosco.
Mm. Ati?
Ate?
Hata akiitwa Bosco atakuwa.
Atakuwa tu. Nini? Huyu ni nini? Huyu ni huyu anaitwa nani huyu jamaa?
Jamaa wa Facebook, anaitwa jamaa wa Facebook.
Eti jamaa wa Facebook.
Ama Ike. Juzi juzi tulikuwa live hapa, uliona maneno alianza kuleta.
Huyu anakuwa na mashetani huyu.
Bro, kwani kuna shetani inakuanga ndani yako ama ni nini? Unajua hiyo siku ulianza tu kuongea vitu zenye hazieleweki.
Huyu zile mashetani
Na alafu all of a sudden anaanza kuwa sawa. Mimi nashangaa rada yake ni gani? Huyu hapa apigwa makofi.
Huyu mtu mpaka anazima mpaka kamera huyu. Shetani zake zinazima mpaka kamera na mko live.
Tunajua tulikuwa live kazima kamera majestically.
Anataka kutokea mpaka kwa ile mwenye mlango. Ametufungia huku na ametupa ufunguo huko nje.
Na akatupa funguo nje. Hebu niambie kama hatungekuwa na hiyo hacksaw. Isipokuwa ni vile tulikuwa na hiyo hacksaw, ofisa akakata, baadaye tungelala hapa. Na hiyo lakini ulifanya kazi hiyo kitu kukata.
Yenye ile kazi imenifanyisha hata kukata. Hata wewe unajua wewe umenisumbua wewe.
Hata wewe mkubwa ushanisumbua. Kuna siku ushanifinya kwanza wewe kwanza.
Kufinya wapi? Withe ziliamuka.
Sinanga. Ai, ziko sawa.
Ulifanya testing.
Ai, wewe unacheza wewe.
Hiyo ushafanya testing.
Mungu si lazima ufanye testing.
Unajuaje? Unajuaje iko sawa?
Mungu hawezi itikia ikuwe hivyo.
Aje.
Si unajua ukiamka asubuhi lazima ikuwe iko.
Anaweza kupeleka utibiwe.
Ah, niko sawa, mimi niko sawa mimi.
Ah, sikufinya sana. Sinajua kuna.
Kidogo tu.
Ningekufinya sana zingepasuka.
Wewe.
Eh?
Sawa tu.
Nani?
Hata siku yako itafika, lakini siwezi taka ifike.
Nani mimi? Si rahisi.
Yako kufinywa, ushaifinywa?
Nifinywa nimefanya makosa gani mimi?
Mimi sikuwa nimefanya makosa nikifinywa.
Na huko umefanya makosa.
Ni sawa tu. Naitwa maisha. Acha nikunywe tu maji hapa mkubwa.
Acha nimuulize amefika wapi?
Sawa sawa, muulize mkubwa, sisi tuko hapa. Atia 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 atia. Atia atia modo.
Nikufika anafika.
Huyu jamaa amepata kitanda.
Chacha na yeye wewe.
Unalala hapa kama kwako? Yaani huyu jamaa, yani lazima afinywe ndio aongee. Kuna watu wanapenda vita. Unajua mimi venye naogopa vita mimi kwanza.
Ni kichwa ngumu. Ioni ako na pembe. Uoni ako na pembe 8.
Hii nywele unaona kama ni ya miaka ngapi?
Eh? Eh? Mimi ako na pembe 8 wewe.
Ama ni za kuweka. Unajua kuna zile zinakuwa za kununuliwa. Hii ni hapa.
Hizo hata ziko na nini? Ziko na kupe.
Hapa hata hapa mpaka sungura anaweza toka. Uone sungura ametoka amekimbia na mokengelia. Unajua mokengelia ile black joe. Ile ama inaitwa nini? Black white joe. Eh?
Hey. Vijana.
Siku hizi nimekuwa pro mkubwa mpaka najua kufanya hivi.
Ngaje?
Kufanya hivi.
Yaani muoga.
Ai nani?
Kuna mahali nilikupima nikakufanya hivi ukaniambia ukaniuliza. Wewe ni muoga bana.
We.
Sasa mawe mlikuwa mnabeba za nini?
Unajua hiyo ni backup. Hiyo akajaribu kuvamia hivi. Ushaisikia yenye ya ile ya Mjaluo unarusha inaguruma.
Mawe.
Hai, una mtu anabebanga kitu.
Sasa wewe unajua ukishtuliwa hata hiyo time ya mawe hautakuwa nayo.
Ai, nani?
Si wewe?
Mimi angejaribu kutokelezea hivi kibahati mbaya. Hiyo mawe ikosee hivi kugonge.
Ni noma. Yaani ati ni oya.
Nilishika, ulisema tukisema hivi una mmoja nakuja. Wawili. Tukuje. Siaka.
Hiyo tu.
Sita kuangusha. Singoja hata
Wewe na ikilia tu huwezi simama.
Bunduki.
Hata ikipigwa tu kama haina nini. Haina, huwezi simama.
Mimi hiyo sauti kwanza siipendangi hata kidogo.
Hiyo sasa kama ulikuwa umeshika ungesimama nayo hapo.
Hakuna bunduki huwezi, lakini bila bunduki hayo unamrushia inaguruma. Inaguruma.
Wewe kwanza kama unasema kwanza ukojoe. Ulikuwa unakojoa nini?
Kuna ile ya uoga.
Sasa unajua ikipigwa sasa utajikojolea.
Kuna ile ya uoga. Wewe ukumbuki mpaka kuna yenye mtu anasemanga hata ni mwage ya uoga. Lazima ukuwe ready.
Ati umwage?
Ya uoga.
Nini unamwaga ya uoga?
Si mkojo.
Eh?
Sawa sawa.
Kijana na maneno bana. Na maneno mingi.
Ni anapiga? Oh, sawa, ongea. Ongea na yeye, mwambie sisi tumejitayarisha. Kwani naenda mkubwa, unaniachia jangili?
Ah, si niko hapa.
We?
Si harakisha, harakisha, harakisha. Naona tuende. Huko tu ndani tujatoka.
Ah, kwa karibu kufika.
Ndio napanda.
Na sisi tuteremke tupatane na yeye ama.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.